Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulihil karim wa ala alihi washabihi al-ghurril mayamin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa majina naitwa Sheikh Mustafa Rajab Shaban, Sheikh wa mkoa wa Dodoma, Imamu mkuu wa Masjid Gaddafi Dodoma. Tukizungumzia kuhusiana na miaka 60 ya uhuru, tunazungumzia maendeleo, maendeleo yaliyopatikana kutokana na miaka 60 ya uhuru. Yaani uhuru ni baada tu taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au Tanganyika na Zanzibar kupata uhuru. Tulipopata uhuru kuweza kujitawala wenyewe katika mambo yetu binafsi, ndipo tulipoona umuhimu wa kujitawala, lakini umuhimu wa kupiga hatua katika kila sekta au nyanja za maendeleo, kwa sababu Waswahili wanasema huwezi ukajua raha ya ngoma mpaka uingie mwenyewe uicheze. Kwa hivyo mtu akitumikia jambo alilolifanya kwa mikono yake mwenyewe, akifanya biashara ya nguvu zake mwenyewe, basi anakula faida anayoifurahia kwa sababu imetokana na jasho lake mwenyewe. Kwa hivyo miaka 60 ya uhuru ni miaka ya mafanikio kwa nchi yetu, taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatua za maendeleo zilizopatikanika kutokana na miaka 60 ya uhuru, tofauti na jinsi tulivyokuwa tukiishi katika kutawaliwa na wakoloni. Kwa maana tulikuwa hatuwezi kujiendesha sisi mpaka tuendeshwe na watu wengine wasiokuwa sisi, na hatukuweza kufurahia uhuru wala maendeleo ambayo tumeweza kuyapata kupitia nguvu zetu sisi wenyewe kama wananchi au kama nchi au kama taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Manake siku zote kutawaliwa ni sawasawa na wanyama wanaosimamiwa na mfugaji, ng'ombe au kondoo au mbuzi, ambao wanakuwa katika himaya ya mtu fulani. Hawafanyi isipokuwa linalotakwa na yule afanye, na pengine yule anayefanya bahati mbaya hajui uchungu wa taifa lenu wala hajui umuhimu wa nyinyi. Kwa hivyo mnapojitawala wenyewe na mkapata kiongozi wenu mwenye uchungu na taifa lenu nyinyi wenyewe, naamini maendeleo yanakuwa mazuri. Lakini pia hata yule atakayewatawala anayetokana na nyinyi mlomridhia kumweka madarakani, anatawala kama vile baba au mzazi anavyoongoza wanake. Ana uchungu kwamba hiki ni kizazi changu mimi mwenyewe na ni lazima nikitenda wema basi ule wema ninakuwa nimejitendea mimi mwenyewe, na nikitenda ubaya basi inakuwa ule ubaya ni sawasawa nimejifanyia mwenyewe, tofauti na kutawaliwa na mtu mwingine ambaye anawalea watoto ambao sio wake. Yani sawasawa mtu mzazi wa kambo au mzazi anayewalea watoto mzazi wa kambo, kwa maana anawalea watoto ambayo si watoto aliyewazaa, hajui thamani yao. Ndio sawasawa na wakoloni jinsi walivyokuwa wanatutawala kabla ya miaka 60 ya uhuru wa taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo kujitawala wenyewe kwa viongozi tuliowaridhia wenyewe kuwaweka madarakani, tunakuwa na baraka na kheri za Mungu mwenyewe. So Mwenyezi Mungu anasema man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, mwenye kutenda wema anakuwa amejitendea yeye mwenyewe, na atakayetenda mabaya inakuwa imekula kwake. Kwa hiyo tunaamini viongozi wetu alhamdulillah tuliowaombea Mungu na Mwenyezi Mungu akatupa katika zama zao kututawala na kuliongoza taifa hili ambalo Mwenyezi Mungu ameliridhia na amelibarikia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mungu kuliridhia na kulibariki tunaona katika nyanja tofauti tofauti ya nchi yetu. Baada ya kupata uhuru, ni taifa ambalo limeishi katika uhuru, limeishi katika amani, limeishi katika utulivu. Hatujawahi kufikia mahala ya vita baina yetu sisi kwa sisi kama mataifa mengine, wala kumwagana damu kuliko kulokithiri, wala vita vya kisiasa, kwa maana kuna watu au kundi limeingia msituni kama tunavyoshuhudia katika mataifa mengine. Lakini niseme tu tuendelee, isiwe miaka 60 ya uhuru ni kubweteka na kukata tamaa na kuto mwelekea Mungu zaidi na kufanya yote yale anayoyaridhia Mungu na kukatazana yote ambayo Mwenyezi Mungu anataka tusiyafanye. Tukisimama katika kumcha Mungu, tukafanya yale yote Mwenyezi Mungu anayoturidhia na tukaacha yote Mwenyezi Mungu anayotukataza tusiyafanye, basi tutaendelea kupata rehma, radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Tutapiga hatua zaidi ya miaka 60, tutazungumzia hata miaka 100 ya uhuru tukiwa katika hali ya amani, utulivu, umoja, mshikamano na uvukuvu. Mimi niseme Mwalimu Nyerere na wenzake ambao ndio sababu ya hata nchi kupata uhuru, kina Sheikh Mohamed Ramia, kina Sheikh Hassan bin Amir Shiraz, kina Sheikh Suleiman Takadir, hao wazee walikuwa ni mashekhe wa Kiislamu ambao wao hawakuonyesha udini. Nyerere hakuwa ni Muislamu, alikuwa ni Mkristo Mkatoliki. Lakini kwa kuwa wenyewe hawakuangalia, hawakuwa wanamuandaa ni mufti wa nchi au amiri, wenyewe walikuwa wanataka wapate kiongozi rais ambaye atakuwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wao ndio waliompa, walikaa na Nyerere wakapanga mambo yao, wakazungumza. Hawakusema kwamba tumwangalie Muislamu mwenzetu au sijui nani mwenzetu. Walichoangalia, waliangalia ule utaifa na taifa na manufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo, na ndio maana pale likawa funzo kwa Mwalimu Nyerere, akawa ana sera ya kupiga vita udini, ukabila. Hili limetusaidia kuweza kumove, kutuweka Watanzania wote kuwa ni wamoja, wawe Wakristo, Waislamu, wasiokuwa na dini, lakini pia na madhehebu, lakini pia vile vile makabila, akiwa Wazanaki, Wasukuma, Wahehe, Wagogo, Wanyamwezi, Warangi. Sisi Tanzania tofauti na mataifa mengine. Mataifa mengine yamekuwa na ukabila sana, na hata wakiwa sehemu tofauti, iwe sehemu za kiibada, iwe sehemu za elimu, iwe sehemu za mawizara, watu hawaoni haya kuzungumza kabila zao. Lakini leo sisi Tanzania, ukiwa mahala ukazungumza wewe lugha yako unaonekana mshamba, bado hujaelimika, yani bado wewe una mambo ya kishamba. Haya mambo ya lugha lugha ziko vijijini huko, sio mjini. Kwa hiyo imefika mahala hata vijijini sasa, mimi nimetembea sana vijijini, nimeona watu sasa zile lugha zao rasmi, kwamba japo wanasema kwamba mkimbia kwao anasema nini, mtumwa, asiyejua lugha zao si mtumwa, vitu kama hivyo. Lakini unaangalia unaishi na jamii gani? Kwa hiyo tunamshukuru kwa hili Mwalimu Nyerere alifanya jambo kubwa sana la kupiga vita ukabila, lakini pia kupiga vita swala la ubaguzi pia vile vile wa kidini. Alituunganisha tukawa Tanzania ni kitu kimoja, Muislamu, Mkristo, tukawa ndugu. Haya makabila yote, zaidi ya makabila kadhaa yaliyopo Tanzania, wote tunaingia madarasani wamoja, tunaingia katika nyumba za ibada moja, hatuulizani dini, hatuulizani kabila. Katika sehemu kwenye dini kila watu wanajilenga katika mlengo wao. Makanisani unajua Kristo, misikitini Waislamu, na wana namna ya kuendesha ibada zao. Lakini katika upande masala ya makabila huko mashuleni hakuna kabila linalosomeshwa, hakuna Kirangi kinachosomeshwa wala Kinyamwezi wala Kihehe wala Kizanaki. Ni kwa maana watu wanazungumza na wanasomeshwa kama ni lugha moja ya Kiswahili inayoitwa lugha ya Kiswahili.
Tanzania kwa miaka ijayo naiona kama itaendelea na mfumo huu, itakuwa sio Tanzania hii. Tutazidi kupaa zaidi na kuwa mbali zaidi, kwa sababu Waswahili wanasema kwamba nyota njema huonekana asubuhi, lakini pia dalili ya mvua ni mawingu. Tumeona sisi kila awamu ya viongozi wetu wanapoingia madarakani, sera na ilani wanazitekeleza vile ipasavyo na inavyotakiwa. Walillahi alhamdu, tumemwona hata mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais huyu kwa kweli Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, ampe afya njema na amsimamie katika mambo yake, namna ile sera yake alivyoweka vizuri kwamba kazi iendelee. Manake maana ya kazi iendelee sio kwamba huko nyuma kazi ilikuwa hakuna, kazi huko nyuma zilikuwepo, na ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, ikiwa yeye katoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na marais wengine waliomwachia wametoka ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wanatekeleza ilani ya chama jinsi yale makubaliano katika ile ilani kwamba muda fulani, awamu fulani tutafanya haya, awamu fulani tutafanya haya. Kwa hiyo tumeshuhudia toka kipindi cha Mwalimu, kipindi cha Rais Ali Hassan Mwinyi, mzee wa ruksa. Manake alikuja na kauli mbiu inasema kwamba ruksa, kwa maana mtu atakayetaka kufanya jambo lake la maendeleo sasa ruksa. Na tumeona hapo nchi ndio ilipozidi kuonyesha mwanga na maendeleo zaidi, kwa maana mzee wa ruksa alikuwa ametoa nini? Ametoa ruksa, hakuna kubanwa tena. Lakini akaja Mheshimiwa hayati Benjamin William Mkapa, tumeona na yeye kwake aliyofanya mazuri ya maendeleo kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumeona baada yake yeye akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, mazuri na mema ambayo aliyarithi mengine kutoka kwa Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa, akayaendeleza na akayafanya mazuri kuliko yale. Kwa hiyo tukaona namna nchi inavyozidi kunawirika, namna uchumi unavyozidi kukua. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alipaisha uchumi sana, uchumi ulikuwa juu sana, walilahi alhamdu, watu wakawa wanaishi vizuri kwa upendo, kupendana, kuridhiana. Lakini baada yake yeye tukaona Mheshimiwa hayati, kama wanavyosema wao, hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye namna alivyofanya kazi nzuri na akaja na sera inayosema hapa kazi tu, kwa maana kazi kweli ilifanywa, aliweka nidhamu, aliweka utii, aliweka heshima katika kazi, lakini aliweka kuwajibikaji bora mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua na alipomkadiria kwamba wewe utakaa madarakani kipindi cha miaka 5 au 6. Na hatimaye sasa Mwenyezi Mungu akajalia tukampata mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye amekuja na sera kwamba yule alisema hapa kazi tu, yeye akasema kazi iendelee. Na kweli sasa tunaona kazi inavyoendelea, tukiangalia mwendo kasi, tukiangalia sehemu tofauti za maendeleo nyingi ambazo haziwezi kusemeka. Kwa hiyo tunashuhudia yani namna Tanzania inavyopaa katika miaka 60. Tukiangazia huko mbeleni, haitakuwa Tanzania hii ya leo tena, itakuwa ni Tanzania nyingine ya mabadiliko makubwa yenye kasi kubwa, yenye maendeleo makubwa. Kwa hivyo tunashukuru mama yetu naye amefungua channel za mahusiano. Tunaona leo wageni wanaokuja mara kwa mara, wageni wake maraisi wanavyompa support, anavyopata mialiko ya kwenda nje. Yote hii ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu na kwa ajili ya mikakati ya kazi ambazo anazozitaka ziendelee, zifike mahala ambapo kila mmoja sasa ata appreciate, japo sasa pia sisi tunazikubali kazi zake zaidi. Mwenyezi Mungu amlinde, amhifadhi inshallah, kama alivyohifadhi roho katika kiwiliwili, na yeye amsimamie, kwa sababu ni mama wa kwanza wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ni msimamo tu, msimamo na kumcha Mwenyezi Mungu, kumcha Mungu. Sababu Mwenyezi Mungu anasema ndani ya maandiko matakatifu Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yeyote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mungu atampa matokeo mema, atampa mambo na atamruzuku vitu ambavyo hakudhania kwamba anaweza kuvipata. Kwa hiyo mama ni mcha Mungu, anamwogopa Mungu, lakini mpole, Mvumilivu, Mungu kampa subra. Yote haya yaliyokuwa ni mambo ya kiucha Mungu. Kwa hiyo naamini kama Watanzania tunatarajia mengi sana kutoka kwake inshallah, na tunaamini nchi itaendelea kusimama kwa maendeleo ya kasi zaidi na yaliyokuwa bora kwa kazi ambazo anazifanya na namna anavyokuwa hatulii kwa ajili ya taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulihakikisha sasa kuwa ni taifa lenye nuru na taifa lenye kumeremeta na taifa lenye kutizamika, hata kwa wale ambao sio kuwa na macho sasa wanaona kwamba kazi ipo na kazi inaendelea na kazi inafanyika kupitia chini ya uongozi wa mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan.